Nilikuja kwako makusudi tu Katunzi, ili niweze kuona hatua ulionayo. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuona Mwenyezi Mungu ameanza kulipa dua zetu sisi wanyonge. Hakika nao furaha kubwa sana kukuona Katunzi umeanza kuteseka. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo ni siku yangu ya kwanza kuanza kazi. Afadhali maisha yangu sasa yatabadilika. Natamani kama mamangu angekuwepo, lakini kwa sababu ya tamaa zake na tabia zake mbaya, sipo naye tena mamangu, angeona mafanikio yangu. Lakini tunaweza kusema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wakati hata Mungu tunamsingizia tu. Hivi mama angekuwa na tabia nzuri kweli, si angekuwepo tu mpaka sasa hivi angekuwa hajafa. Babangu, najua babangu kwa sasa anafurahi, maana amenisaidia sana baba, anafurahi kuniona nikiwa hivi.
Mama, kuna nini?
Mwanangu Kazora, ingekuwa ni Sofia peke yake ndo anakuambia haya maneno ya kuhusu babako, ungesema labda hata mke wako anamsingizia babako, hata majirani wangekujaza wakakwambia tu mke wako labda hampendi babako. Lakini babako ana matatizo sana mwanangu, amevuka mipaka. Sisi tunaishi hapa nyumbani, tunaona madhira yake. Hakika babako ana mauzi sana mwanangu, hebu fikiria. Babako imefikia hatua anaingia kwenye chumba ambacho yupo Sofia peke yake. Mtoto wa watu hata hana stahala, anang'ang'aniza aingie tena bila hata hodi. Kweli mwanangu? Yaani yuko Sofia peke yake, chumba yuko peke yake. Babako anaingia bila hodi bila nini. Na Sofia amemkuta hata hana stara. Kweli mwanangu, hiyo ni tabia gani hiyo? Babako amevuka mipaka sasa. Nakwambia ya mimi kama mama yako, lakini angekwambia mwingine usingemwamini. Mimi siwezi kudanganya na wala siwezi kupepesa chochote mwanangu. Siwezi kumsingizia babako. Yaani babako amezidi sana. Mwanangu.
Mama, ni kweli hiki unachoniambia? Baba ndo anathubutu kufanya vitu kama hivi? Lakini kwa nini? Kwa nini lakini baba?
Mimi naona mwanangu, tulikubali tu ombi la Sofia. Tena tushirikiane mimi na wewe. Tukubaliane kabisa. Sofia ameleta ombi kwangu, mimi nimeshakubali. Sasa nakufikishia na wewe, naomba ukubali mwanangu. Naomba tu mwanangu ukubali.
Ombi? Ombi lipi hilo mama? Sofia kuwasilisha ombi gani kwako? Na anahitaji nini? Mama, ombi gani?
Sofia anahitaji aende kwao akapumzike walau siku kadhaa. Anaogopa kukugombanisha wewe na baba yako. Baba yako amefikia hatua mbaya. Kwanza amemsimanga mtoto wa watu. Kamwambia yeye alikufuata kwa sababu una pesa. Ungekuwa hauna pesa, asingekubali kuolewa na Kazola. Hayo ni maneno kweli ya kumwambia kweli Sofia huyo baba jamani? Yaani babako amevuka mipaka, kamwambia maneno mengi sana ya kumsimanga, kana kwamba Sofia ulimuokota. Sofia amesema anahitaji kwenda kwao. Na wewe naomba tu kubali. Kama tulikuambia baba yako, mtafutie basi sehemu au mjengee nyumba, hata umnunulie nyumba aweze kukaa, lakini ukawa na wewe umeshindwa kufanya hivyo. Basi mtoto wa watu tumeshampigia na mama yake yuko njiani anakuja kumchukua. Naomba tu kubali aweze kwenda nyumbani akapumzike, asije akakugombanisha na babako, hata kama ni mtoto aina gani. Hawezi kuvumilia jamani madhila hayo ya babako. Yaani mtu anaanza kumsimanga, eti anamwambia alikubali kuolewa tu na yeye kwa sababu ni mtajiri, una pesa. Ungekuwa hauna pesa asingekubali, kwani kwao ni maskini sana. Yaani amemsimanga maneno mengi sana mtoto wa watu. Yaani babako havumiliki mpaka mtoto wa watu. Kasema twende nyumbani akapumzike, na mama yake tumeshampigia simu, yuko njiani anakuja kumchukua mtoto wake. Naomba tu Kazola ukubali, kwa sababu wewe tumeshakushauri mno. Tunakuambia basi mtafutie nyumba akapumzike babako kwa akakae, hautaki. Lakini mwanangu nikuambie, siku Sofia akiondoka hapa akakuacha, hautapata mwanamke mzuri mwenye tabia njema kama Sofia. Mwanangu, naomba uliangalie hilo. Shauri yako, wewe msikize tu babako.
Unamsikiza babako mwenyewe hata hajielewi. Bora hata angekuwa anajielewa basi. Nshumile, ni kweli nilifanya mambo mabaya sana kwako. Sikutegemea kama utakuja kuwa na nafasi nzuri kama hii. Ndugu yangu Nshumile, nisamehe sana. Mimi ni mwanadamu tu, sijakamilika. Nshumile, kwa sasa na maisha magumu sana mwenzio, hata pango tu la nyumba nashindwa kulipia. Na kama haujui Nshumile, mimi ni mtoto yatima. Sina baba wala mama, naishi na shangazi yangu na yeye ni mzee. Hana kila kitu, maisha yake ni magumu. Nshumile, nimeshabadilika. Ana wa zamani sio ana wa sasa. Nimejifunza, dunia imenifunza sasa. Nisamehe sana ndugu yangu, naomba unisaidie niweze kupata kazi. Nitafurahi sana jamani. Na maisha magumu mwenzio, nisaidie. Nisaidie ndugu yangu.
Hata mimi naona kwamba una shida, tena una shida kweli, hadi kama umefikia hatua ya kuja kuomba kazi, tena kazi za usafi. Ni kweli una shida na umetingwa haswa haswa. Angalia na sura yako ya huzuni maskini, sura yako ya upole. Sikuwahi kukuona ukiwa na hali hii, sijawahi kukuona ukinyenyekea kiasi hiki. Hakika maisha haya ni darasa kubwa sana. Dunia hii inatuambia tujifunze mambo mengi sana, na usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Usiwatukane wakunga wakati uzazi ungalipo. Angalia sasa, Ana, nitakusaidia nini? Hali ya kuwa na mimi niko chini ya mamlaka, siwezi kuwa na msaada kwako, hata kama ungekuwa yatima ambaye huna hata ndugu wala mmoja. Pole sana, sina msaada kwako.
Jamani ndugu yangu, kakaangu, usinifanyie hivyo. Yaliyopita acha tu yapite. Na kama nilikukosea, naomba unisamehe, nisamehewe basi. Mimi nilijua ajili imeshapatikana, nitakuja tu kuulizwa maswali machache. Sasa ukiamua kunifanyia hivyo meneja, kumbuka wewe ni meneja wa hii kampuni, na wewe ndio unayetoa ajira, nisaidie tu. Sasa ukinibania kaka kazi, nitapata wapi mimi? Nitapata wapi kazi tofauti na hapa ndugu yangu? Nisaidie. Nimehangaika sana mimi, sina mbele wala nyuma. Nisaidie kakangu Nshumile, nakutegemea wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu. Nakuomba sana jamani.
Nitaingia kwenye hatia kubwa sana, nitaingia kwenye kesi nzito sana. Endapo tu nasema tena, Sofia atagundua nimekuajiri hapa wewe. Hivi unajua kwamba Sofia ndio mmiliki wa ofisi hii? Unajua kwamba Sofia ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni hii? Unalijua hilo?
Sofia? Sofia? Sofia?
Ndiyo, huyo huyo Sofia. Sofia uliyekuwa ukimfanyia vituko, Sofia uliyemfukuza nyumbani kwake, uliyemfanya akaonekana mchawi, akakosa mwelekeo. Ulihisi umemkomoa, kulikuwa unamtengenezea njia. Angalia kwa sasa anamiliki kampuni na anapendwa, yuko mahali pazuri, ana mume mzuri, mstaarabu, anajali, kila kitu anamtimizia. Hey jamani, pole yako Ana, kukuruhusu kuja hapa hadi ridhaa ya Sofia. Bila Sofia hapana, bado naipenda kazi yangu.
Sofia. Mele, karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Naona leo umekuja kunitembelea binti yangu. Karibu. Ni kweli mama, ni siku nyingi sana sijaja kutembelea hapa. Tangu akiwepo marehemu mamangu. Ni siku zimepita sasa. Habari za siku mama? Ni nzuri binti yangu. Karibu sana. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Mama, unavyoniona hapa, Nimetokea kwa baba, nimeonana na baba yangu. Alinipigia simu, akawa ameniambia tuonane. Nilivyoenda tumeongea vitu vingi sana sana. Ulionana na baba yako? Alikutumia meseji na kukupigia simu? Huyu huyu baba mchungaji? Au nimekuelewa vibaya? Ndiyo, baba huyu huyu. Alinipigia simu baada ya kunitumia meseji. Tuliongea kitambo kidogo na baadaye nikawa nimeenda kuonana naye. Hata hapa nimetoka kwake. Nimeongea naye mambo mengi sana, akaniomba msamaha, akaniambia kuna vitu tu vilikuwa vimembana ndio maana alikuwa mbali na mimi. Yaani babangu amekuwa mstaarabu sana. Ameniomba msamaha, tumekumbatiana, kila kitu kimeisha. Lakini akawa amegusia swala la hapa nyumbani. Akasema kwa sasa hana maelewano mazuri na hii nyumba. Akasema anawapenda sana, anaomba msamaha kama amewakwaza. Babangu kweli amebadilika, yani kawa mtu mwingine kabisa, kawa mtu mstaarabu. Hapa kutakuwa kuna kitu, sio bure. Sio kwa mchungaji huyu ninayemfahamu mimi. Baba mchungaji huyu huyu, yani kabla hatujamalizia, nahisi nishajua kinachoendelea. Nishaelewa kila kitu. Nishajua. Baba mchungaji kabisa. Nimeshajua tu kinachoendelea hapa. Kuna kitu hapa, sio bure kabisa. Wasiwasi gani mama? Kuna kitu gani unachokihofia hapa? Teleza, ulikuwa wapi? Bosi amekuulizia mara tatu. Secretary yuko wapi? Secretary yuko wapi? Secretary yuko wapi? Na simu yako ulikuwa umeiacha hapa hapa ofisini. Ulikuwa unategemea nini? Na huku unajua kabisa hapo ofisini sasa hivi ni pamoto. Hivi unajua kweli ofisini sasa hivi ni pamoto wewe? Bosi ameuliza na ni pamoto kiaje? Lakini mimi kabla sijatoka nilimwaga meneja. Mzee Raba nilimwambia mimi sikutoka kinyemela. Nilimwambia kabisa natoka kidogo, labda tu hakumwambia bosi. Lakini mimi nilimwaga kabisa meneja. Kweli. Ulimwomba ruhusa Mzee Rabani? Ungejua Mzee Rabani wako huyo, kazi yake iko rehani, yuko hatihati. Kaambiwa andike maelezo ya kutosha au aachishe kazi. Yaani ungejua hapo mwenzako yuko njia panda, ataanza kukwaza wewe, shauri yako. Nasikia ile kesi ya kuhusu Azam kujiuzuru kuacha kazi, Mzee Rabani ndo anahusika. Ni yule meneja wa ile kampuni ya Sof ndo aliyemleta hapa Azam. Nasikia wana undugu na bosi wetu Kazora. Sijui Sofia, sijui ni kaka yake, sijui ni mdogo wake, hata havieleweki. Lakini wana undugu fulani hivi. Kwa hiyo ni vigumu sana kumfukuzisha kazi Azam. Sasa Mzee Rabani kajichanganya. Inatakiwa mtafute Azam amwombe msamaha ili aweze kuisha, hata kama ataandika hiyo barua. Tofauti na hivyo hawezi wakafanya kazi kwa pamoja. Shauri yako, umebaki wewe tu.
Hii kazi ni ngumu sana. Sikutegemea kama barua tu ya huyu kijana, yaani barua tu ingezua yote haya. Mbona anaonekana ni kijana wa kawaida tu, lakini kumbe ana nguvu hivyo kwa bosi. Sasa naandikaje leo maelezo? Nimeshaandika barua tatu mpaka sasa. Barua ya kwanza nimeona maelekezo kama hayatoshi. Barua ya pili naona kama maelezo pia hayajitoshelezi. Ya tatu ndio imenishinda kabisa niandike kichwa gani cha habari. Yaani hapa najiuliza sana. Sikufikiria kama siku moja ningekuja kuwa kwenye hali kama hii. Chanzo ni Chiku na huyu kijana aliyeandika barua ya kujiuzulu. Kumbe Azam ndo yuko hivi, ndo yuko karibu na bosi hivi. Basi majanga. Nani huyo?
Bosi, ni mimi.
Sihitaji kuongea na mtu yoyote ile kwa leo. Naomba ondoke kwenye ofisi yangu. Tena urudishie huo mlango. Waambie na wenzio huko.
Sihitaji kupokea kesi ya aina yoyote ile hapa. Niko na mambo yangu binafsi. Umenielewa lakini? Haya, geuka uondoke.
Sawa bosi. Mama, kwani kuna nini? Mimi nimefanyaje hadi unaanza kunigombeza? Naanza kukugombeza au nakwambia? Unaona ulichokifanya, ulimshika masikio ya babako. Yaani wewe ukawa unamwendesha babako, badala babako ndo akuendeshe wewe. Baba akakubali kuendeshwa na mtoto. Ona sasa madhara yake. Babako alinificha kila kitu, lakini leo kanitumia meseji. Kaniambia kazi yake iko hatihati. Yaani hajui hata afanye nini. Kaambiwa andike maelezo ya kutosha, la sivyo aache kazi. Hebu fikiria babako ulipomweka pabaya, we mtoto wewe. Lakini niliwaambia mambo yenu mnayoyafanya utafikiria watoto wachanga nyenye. Utafikiria watoto wa mwezi mmoja. Hebu ona ulichomsababishia babako. Anaonekana mtu mzima ovyo, eti kisa kumpenda mwanae. Upendo gani huu? Mwanangu, ndo nini sasa hichi mlichokifanya na babako? Aibu gani hii? Mzee mtu mzima anaanza kutukana kama mtoto mdogo kwa sababu yako. Haya sasa. Mama, unasemaje? Baba anataka kuachisha kazi. Andike barua kujiuzuru. Mama, au nimekuelewa vibaya? Amenitumia meseji. Kaambiwa na bosi wake ajieleze, la sivyo anaachishwa kazi. Hebu fikiria mwanangu, babako yule atajieleza nini unafikiria? Umemweka babako kwenye wakati mgumu. Mimi naona sasa na sheria za nyumbani zianze kuchukua nafasi yake. Hizi dharau zinataka zizidi. Nimewakanya mara ngapi? Mnaleta mazoea kwenye kazi za watu. Kazi za watu kawaamini. Lakini mnatanguliza mapenzi kuliko kazi. Ona sasa matokeo yake. Yaani babako asipoangalia kazi yake anaacha mara moja. Yaani meseji nilivyoisoma tu, sidhani kama atanusurika. Kwanza huwa hajui kuongea ukweli hapo hapo, lazima babwaje kwanza. Baadaye akishaona maji yamefika shingoni ndo anaanza kujielezea ukweli. Na atakaye muamini sasa. Nakwambia hivi, ajieleze huko na aje huku. Na aje huku anieleze kila kitu kinachoendelea. Yaani mimi sitawaelewa akiacha hiyo kazi, siwezi kuwaelewa kabisa. Watu mnajifanya hamna akili. Akili mnazo lakini mnajitoa tu. Eti we mama huwa haunipendi. Aiwa, anayekupenda umeona sasa madhara yake. Umeona madhara unayomsababishia wewe Chiku.
Nimeongea ukweli wangu wote. Nimeongea kila kitu ilivyokuwa. Kila kitu alichonifanyia yule mtoto wa mzee Labani. Lakini najiuliza sana kwamba nahisi nitakuwa nimehatarisha kazi ya mzee Labani. Sijui itakuwaje hapa. Sijui bosi atamwacha salama. Lakini bosi ni mstaarabu sana. Kazola ni mtu mwema sana. Natumaini atakuwa amemwacha salama. Ila nahisi tu mzee Labani atakuwa ananilaumu sana. Ataanza kufikiria kwamba mimi ndo mchawi wake, kumbe matendo yake ndo yamemgharimu. Najiuliza sana na siwezi kumdanganya bosi. Siwezi kuongea uongo. Hata kaka Nshomila alinitahadharisha kabisa. Sipaswi kuongea uongo hata kidogo. Da, sitakuwaje. Mzee Labani, naomba unisamehe sana. Najua uko kwenye wakati mgumu. Endapo tu kama bosi ameshafika huko ofisini. Ila pole, ndo majukumu jinsi yanavyokuwa. Utanisamehe bure mzee wangu. Hapa safi sasa. Nishapiga shonga langu, nishapiga biliani langu kwa shemeji. Niko safi. Nishatupia kasuti kangu pendwa. Nimtafute jembe sasa. Niende zangu. Sema hapa sasa najiuliza, mchawi wangu yuko pale sebuleni. Sijui nipitie wapi. Maana nikipita tu ataanza maneno. Mara wewe umeshiba, unaenda wapi? Yaani utafikiri kwamba hapa ni kwake. Ni mama yangu, lakini najiuliza sana. Hivi unawezaje kuwa na mama anayekufuatilia kiasi hiki? Unawezaje kuwa na mama anayekusnitch kiasi hiki? Yaani mama ni snitch sana. Ni snitch sana. Ndio maana kila siku mimi akili yangu huwa inaniambia, iwezekana huyu sio mama yangu mzazi. Sio mama yangu kabisa huyu. Yaani kila mara akili yangu huwa inaniambia, huyu sio mama yako mzazi.
Ubongo wangu wenyewe ndio unaniambia huyu sio mamako mzazi. Nahisi wazazi wangu wako sehemu. Tena wanakula maisha mazuri tu. Ni matajiri wakubwa. Wana maisha yao safi. Kila mmoja anatamani. Na wao wanalia kila leo wameshapoteza mtoto. Mtoto ndo niko huku jela. Nishafungwa huku na wazazi, si ni wazazi, si ni walezi. Eti unakuna mama anakusinichi kiasi hiki. Hapana. Mimi nasemaga siku zote huyu sio mama yangu mzazi huyu. Na ipo siku mimi nitakuja kumbana. Mimi nitambana nionyeshe tu mama yangu mzazi yuko wapi. Nitamwambiaga nirudishe aliko niiba. Ipo siku wewe ngoja. Acha nipite hapo tu, nitafanyaje sasa? Yuko zake sebuleni tu hapo. Acha nipite, nitafanyaje unadhani? Na sina njia nyingine.